NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tuwashukuru pia kujitolea na kuwa na muda siku ya kongamano katika kuelekea maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Kongamano lilifanyika tarehe 31. Uwepo wenu ilikuwa ni fursa ya pekee kwa baraza, kwa sababu linaona kabisa kwamba lina washirika na lina wadau ambao wamechukua dhamana ya kuhakikisha kwamba swala la mazingira linapewa kipaumbele kwa jamii, kwa kina mama na katika familia zetu. Na kama ambavyo wenyewe mmesema ni kwamba unapokuwa na jamii kubwa imeelimika kuhusiana na masuala ya mazingira, maana yake unapata ile kitu guarantee au assurance kwamba kumbe masuala ya mazingira yanaweza yakaanzia kwenye familia, yakakua kwenye jamii mpaka kwa taifa zima. Tukiri kwamba baraza kama baraza peke yake haliwezi likafanya kazi peke yake pasipokuwa na mashirikiano na jamii katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo tunapoona jitihada za wanawake na Mama Samia, kwa kweli sisi tunajisikia amani na tunaona kabisa kumbe swala la mazingira lina watu ambao wameamua kulibeba kama dhamana na kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama na safi. Na hata kwa hivi siku za karibuni mtaona jitihada ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba tunakuwa na nishati safi. Ukiangalia swala la nishati ni kwamba kwa kiasi kikubwa wale watu wa mwanzo kutumia nishati na kuathirika na madhara ya nishati tunazotumia ni akina mama. Je, ni nani ambaye anaweza akawa na jukumu la kuhakikisha kwamba kwanza watu wanaelimika kuhusiana na masuala ya matumizi ya nishati tulizozizoea za siku zote, kuni na mkaa, ambazo kwa kiasi kikubwa zinafanyika ndani ya majumba, wakina mama wakihusika wakiwa na watoto. Maana yake athari za moshi ambazo akina mama anazipata zinaenda kwa watoto waliobebwa, lakini hata kwa akina mama ambao kwa namna moja au nyingine wanakuwa wajawazito, ule moshi unaweza ukawaathiri. Sasa tukikutana na jamii ambayo inaweza ikatusaidia, ambayo wanaweza wakawa mstari wa mbele, maana yake ni kwamba tunaitangazia jamii ya Watanzania kwamba jamani, swala ambalo linapigiwa kampeni na kinara wa mazingira nchini Mama Samia kweli limepata wafuasi wa kuhakikisha tunafika malengo ya kuhakikisha kwamba 80% ya wananchi wa Tanzania wanatumia nishati safi ifikapo mwaka 2034. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo jingine ambalo tunaliona kwa ziara yenu hii hapa na ushiriki wenu kwenye kongamano ni kwamba katika vitengo tulivyonavyo vya baraza, kitengo kimojawapo ni hamasa na uelimishaji wa jamii kuhusiana na masuala ya mazingira. Sisi hapa tutafanya kazi moja, lakini tunatakiwa tunapotoa elimu, zile elimu ziendelee kusambaa kwa makundi mbalimbali. Kwa hiyo ni kama unakuwa na mti wenye matawi, shina lakini lina matawi, maana yake utafikia watu wengi. Kwa hiyo maana yake ile elimu itawafikiaje watu wa chini? Tunapokuwa na makundi kama haya, maana yake tunapata uwezekano mkubwa wa kuifikia jamii katika kutoa elimu. Hiyo ni kitengo kikubwa, na ndio maana mmepata fursa leo ya kukutana na meneja wa kanda mojawapo ambaye ameelimisha masuala ya mazingira. Na kama mlivyoona, mazingira ni mtambuka. Kila mmoja anaathirika na anafaidika na mazingira. Mazingira yakiwa mabaya, maana yake wote tunaathirika, si ndio? Yakiwa safi, maana yake wote tunafurahia. Na sasa mkiwa kwa mfano kama jiji la Dar es Salaam, kama ambavyo mmesema ninyi wenyewe, mtaona kwamba zile tunataka tupate maji safi na salama, tunataka tupate hewa safi na salama, na pia tunahitaji mboga zetu zilimwe katika maeneo ambayo ni safi na salama, ili kusudi chakula kikiwa mezani watu wanaokula wawe na uhakika kwamba afya zao ni salama. Sasa tunafanyaje? Maanake elimu ni swala kubwa ambalo linatakiwa lipewe kipaumbele. Kwa hiyo sisi tuseme kwa hilo tunawashukuru sana, na sisi tuseme tu tuko tayari kushirikiana na ninyi, kwa sababu nia yenu ni kubwa na ni matarajio yetu tuone makundi mengi mbalimbali yakionyesha nia hii dhahiri ya kuona ni jinsi gani tunapata fursa za kukabiliana na matatizo ya kimazingira ambayo yapo nchini.
Tunashukuru sana kwa kweli kwa mapokezi mazuri ambayo mmetupokea, lakini nia yetu kuu ilikuwa ni kujifunza na kupata elimu ya kina kuhusu mazingira, kwa sababu sisi sio wataalamu, lakini tunategemea kwamba NEMC itatusaidia. Tulipokuwa kwa meneja wa kanda ya Temeke, Alijaribu kutupa elimu ya kina mpaka mengine tukawa tunauliza maswali ambayo hatuyajui hata majibu yake. Sasa tukaomba kwamba tutahitaji pia tutakapokuwa tuko tayari tutampa ratiba mama meneja kwamba tunahitaji tupate elimu hii na hii na hii na hii, lakini kwanza tuanze kwa sisi wa idara hii tupate hiyo elimu ya mazingira. Tukishaipata sisi tuna uhakika sasa wa kuwakusanya wenzetu wanawake wote kuanzia ngazi ya chini na wenyewe wapate elimu, kwa sababu hatutaweza kwenda kwenye mkutano kama sisi hatujui kitu. Ni lazima sisi tupate elimu ili tuweze kwenda kuwahamasisha wenzetu, pamoja na kwamba na nyinyi mtatupatia wataalamu ambao watakwenda kule kutoa labda mada mbalimbali, lakini tukizipata kwanza sisi ambao tuko kwenye hii idara, hata tukiulizwa maswali tutakuwa tuna majibu ya kutosha.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.